Tamba, pambano limemalizika na ushindi unakwenda kwako. Tuambie umejisikiaje mara baada ya raundi zote kumalizika na ushindi umekuwa kuwaje ama umefikaje kwa upande wako?
Cha kwanza napenda kusema alhamdulillah rabbil alamin, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka leo kufika hapa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniumbia ushindi. Ila mimi napenda kusema kwamba mpinzani katraining sana kushika, kukamata, kocha wake kamfundisha sana kushika. Right, kama singeshika angekuwa nalala muda wowote, na mimi nilikuwa na imani hiyo nalala muda wote. Nimefurahi kupokea ushindi ya.
Raundi ipi ilikuwa ni ina ugumu kidogo kwa upande wako?
Mimi raundi zote kwa zina ugumu kwa sababu mimi na relax tu. Umeona? Ile ya kutumia nguvu kukamata, mimi na relax tu kwa sababu nimeshajua njia zake. Mtoto mdogo kwa sababu wajuzi. Mimi long time, umeona, toka ni national team mpaka leo hii nipo professional, kwa hiyo na wajua watu kama hapa, kwa hiyo mimi hawanisumbui. Kwa hiyo hamna ngumi ambayo ilikuwa ina affect kwangu zaidi ya kwake yeye, ndio zilikuwa zina affect. Ndio maana kwa anashika na kukamata na kupiga vichwa. Lakini kwa kuwa mimi ni mzoefu na akili zangu timamu ndani ya ringi kama mlivyoona. Yeah.
Kwa hiyo ina maana unakwenda kulala leo kama ulikuwa unafanya jogging tu hivi kwenye ring?
Nilikuwa kwenye sparring. Hii ndio sparring yangu ya mwisho, nimekuja kucheza sparring yangu ya mwisho. Sio kwamba ni fight, hii ni sparring yangu ya mwisho, nimekuja kumfundisha ngumi dogo kwa sababu ndio anaanza na nini, inabidi tukae tufanye tumgie challenge. Kwa hiyo tumemgia changamoto na mimi nikafurahi mwenyewe na mwenyewe kakubali. Yeah.
Nini tutarajie kutoka kwako sasa mara baada ya pambano hili?
Kinachotarajia mimi nataka wakulungwa wenzangu.
Kama nani?
Mimi siwezi nikakanga mtaja mtu, sema yoyote anayekaa kwenye rula tunapigia mstari. Hivyo yani.
Sababu wakurunga kwenye nchi hii akina Kidunda, kina Kiduku, Mwakinyo, nani sasa kati yao?
Ndio maana nikasema hivi, atakayekaa kwenye mstari, mimi ni professional. Mimi ni bondia, nacheza na yoyote. Sichezi nikakaa nikamsema mtu fulani, ina maana nitakuwa kama nimemgea ngazi moja kwenda juu au kuendelea kumpandisha. In short kwamba iko hivi, yoyote anayekaa mbele mimi good hope. Kazi kazi.
Shukrani sana
Yeah.
kwa matokeo, kwa ukimsikiliza hapa Tamba akitamba pia mara baada ya kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa leo. Ni kweli ulitrain kumshika tu na sio kupigana?
Mimi sijamshika, Tamba naye alikuwa anashika, lakini yeye mwenyewe shughuli ameiona kwa sababu hiyo ni kilo kubwa, lakini angekuwa kama kilo yangu ameona, lakini yeye mwenyewe usimuona madhara alikuwa anapata. Nilikuwa nikimpiga punch ndio hivyo anapata madhara, anashika, anasukuma, umeona. Kwa hiyo naye alikuwa anashika na mimi nilikuwa namshika. Kwa sababu yeye alikuwa ananishika ili anisukume nidondoke. Ndio maana sometimes mimi nilikuwa namshika.
Nini kimekuangusha kwa watu ambao pengine hawaelewi vizuri nini hasa ambacho kimekufelisha kwenye mchezo?
Blaza, kama unavyojua, unajua Tamba alitrain kunipiga mimi KO round ya kwanza, ndio alikuwa anasema mimi sio bondia na nini na nini. Umeshaelewa, hii mechi mimi nimecheza ni ya 5, yeye ana mechi karibia 30 na lakini shughuli yeye mwenyewe ameiona. Hakajanipiga ngumi ya madhara hata moja. Kwa hiyo hana madhara yote.
Kwa maana hata kama rematch ikitokea tunaweza tukaona kitu cha tofauti na matokeo yake.
Yaani huyu blaza huyu tunarudiana naye hata sasa hivi kwa sababu hakuna ngumi ya madhara aliyonipiga kana kwamba inaweza kanitisha. Hamna ngumi iliyonitisha yoyote. Kwa hiyo hamna ngumi ya madhara yoyote ambayo mimi imenikuta, kama mnavyoniona saizi niko fit na nini fresh. Lakini mwenye shughuli ameiona.
Sawa, mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi, hebu waambie ni kitu gani ambacho unawaahidi kuelekea katika mapambano yanayofuata.
Mashabiki wangu mimi nawaambia wasichoke kuniangalia, wasichoke kunisapoti kwa sababu wao wenyewe wanajua Tamba ni bondia mkubwa, ana weight kubwa kilo 76, mimi kilo 69, lakini tumecheza naye kama hivyo, tumemalizana naye, lakini wangeongeza hata round moja, nadhani wao wenyewe walikuwa wanaona kile kinachoendelea. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea sana.
Asante sana.
Asante bro.